Bana, upo na Chikote pamoja na Mugabe TZ, watu wa kazi, sio kazi maandazi. Najua hii message itamfikia tu jamaa, lakini naomba tuniwe radhi kwa sababu huu ndio ukweli wenyewe. Mtu ukimwona humwezi kwa sanaa, usimjengee chuki kwa watu. Wewe unapata ugeni, mtu anakuja kutembea katika grupu lako kwa ajili ya kufanya sanaa, unaenda kusema kama kaja na jini mfukoni anataka kuharibu kundi,
Inachekesha sana kwa kweli, tena inauma.
na inasikitisha kweli. Mtu kama humwezi na kushajua kama mimi husimwezi kwa kuplay kwa sanaa, kwa uwezo wote kuhusu sanaa, hasa maigizo hii ambayo tunafanya sisi, wewe ulikuwa umwambie tu, oya mwanangu, mimi sikuhitaji katika grupu langu, usije. So unampakazia ubaya kwa watu, eti unasema kaja na jini kwa ajili ya kuja kuvunja kundi.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kwa alisema kama ni teacher ambaye kwa kanifunza toka hapo awali, lakini nashangaa sana kama yeye ni teacher, kuna vitu ambavyo kwa vingi sana nimemzidi mimi, na kila nikimuelewesha bado hataki kuelewa, na sikumbuki kama sijafundishwa na yeye.
Wanatia huruma yani. Hata kufundisha vipi mtu hajui kitu? Mtu tumempokea sisi, yani hajui chochote, tumemfunza sasa hivi ndo anajifanya ile kashaanza kukua, si ndio?
Fitna, majungu na kujigamba mpaka kama yeye kavunja kikundi, sababu ni yeye. Tusingekuwa hivi sisi, lakini sasa hivi tuko hivi kwa sababu tunataka kuwa hivi na tunaendelea, tumemiliki vifaa na tunaendelea kumiliki vifaa. Kwa baadaye akitaka kupiga kazi na sisi, wala hatutomchukia, ila tunataka kazi, na akiandaa kazi zake kutuhitaji, basi hatuwezi kushuti bila script. Hicho ndio cha muhimu.
Na ujumbe mwingine kwamba wale ambao wanajidhalilisha kisa hawana kamera, tunawaalika sisi waje katika kundi letu japige kazi, hatuna chuki.
Yeah.
Lakini tu mtu kama hana uwezo wa kufanya sanaa, mwambie nenda akavue maboti hapo kibao. Ndio
Ndio, kweli ni kweli kabisa, hatufichi yani. Anachoongea Chikote ni cha kweli.
kabisa ni. Sasa hivi itajulikana mbichi na mbivu ipi.
Hatudanganyi.
Ule muda kutegemea bega la mwenzako umekwisha.
Ndio.
Sawa? Sisi ni watu ambao tunapiga kazi, sio kazi maandazi. Sasa hii message najua itakufika na najua utaumia sana, lakini mambo ndo alivyo. Naomba utulie kimya. Wacha sisi tufanye kazi.
Mimi nasema kitu kimoja. Msanii siku zote anapokuwa comment ambazo kwa ni za kweli za kumjenga, atakiwa achukiwe. Atakiwa achukie, lakini nashangaa sana kwa sababu gani mtu namuunga kwenye group alafu anakupa comment kwa kutengeneza, wewe unakwenda kumchukia, alafu unampa madongo yeye kwa kumjeuzia, kwa kumsema, na baadaye unamtoa kule kule ulikompeleka kwenda kumuunga kwenye group. Kisa na sababu anatoa comment ambazo kwa zinaendana na wewe na zitakujenga katika mambo ya sanaa, lakini wewe unaenda kuzikataa comment na kumchukia mtu ambaye kuwa anakujenga. Mimi sijawahi kuona.
Alafu tuache masuala ya kudanganya. Yaani jamii itengezee kazi ili yani ione ubora wa kazi yako, sio unadanganya. Kuna klipu ilitoka, inawezekana ni mchezo eh?
Ni filamu naona, ni filamu kabisa, sio clip.
Ehe. Yaani mtu anatiliwa sumu katika kopo la maji. Anatokea mtu anakuja kumwaga tu. Hatujui na shoti yake. Hatujui naye kairect vipi kwamba kaona vipi ile tukio. Yeye kaenda kuchukua tukamwaga.
Ndio.
La pili, anakuja kusema kwamba unajua mimi yule ni rafiki yangu, huwezi kumfanyia hivyo. Anasema yule wakati mtu yuko pale pale, anashindwa kusema huyu mimi ni rafiki yangu.
Kwa pale pale.
Tunadanganyana, tufanye sanaa, tusifanye ujinga. Watu wanataka kazi nzuri.
Hilo ni kweli.
Umeona?
Ya, ni kweli kabisa, hujakosea. Hapa tunazidi kujenga.
So muda kufichana.
Tunazidi kujenga.
Yani sisi katika kazi tunachana tu. Ndipo kazi ambapo utakuja kusimama. Yaani wewe unasema upelekwe hoteli wakati uweza takula. Yaani mwanangu inasikitisha kweli, mnatia huruma. Huu muda wa kazi. Na kuna watu wanazalilika mpaka leo.
Jamani.
Unamkuta mtu ana uwezo wa kufanya kazi, lakini anazalilika kwa sababu kuna mtu kamiliki kamera katika kundi.
Ndio. Ni kweli nasikitika sana. Tena sana sana. Kwa sababu gani?
Basi
Anaendelea pia pale pale kujibandikiza.
yani watu hawamtaki, wanampiga vita, yani bado kang'ang'ania kisa eti hana kamera. Mambo sasa hivi anataka akili tu, tumia akili. Kuwa mtu mzima usizalilike. Basi kama hauna kamera, sisi tunakukaribisha jipige kazi hapa. Sisi hatuna bifu na mtu.
Wewe njoo kiroho safi, tunapiga kazi. Wala sio kama tunaongea hivi kwa fitina.
Sawa?
Hamna, hatuna fitina. Tunaongea hivi kwa sababu tunataka tuendelee sote. Wewe njoo tupige kazi. Sisi hatuna mambo yoyote ya fitina fitina. Hatuko hivyo kama sisi au kama nyinyi huko. Sisi ni watu wengine kabisa. Tunajali kazi zetu. Na mheshimu sana kiongozi wangu. Tumetoka mbali sana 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 kwa maana hiyo siko tayari hata kumuacha kwa kweli. Nitafanya yote tisa, lakini hapa la 10 lazima litafika.
Yes, na hakuna kutengenesha isipokuwa ni Mungu tu peke yake.
Basi.
Tutapiga kazi kwa kadri ya nguvu ambazo sisi tunazifanya katika kazi. Kabla sijamalizia, tunatoa ujumbe huu. Jamaa kama hana uwezo kumiliki kamera, Alikuwa ajichange tu, kama anaweza kutunga story, atafute kasi zake japo 6 7, apige kazi, amlipe tu kameramani popote akashuti kazi, asidhalilike kisa hana kamera.
Ndio.
Na kwa kumalizia, tunasema kwa wale ambao hawawezi kufanya sanaa, wende wakavue, wasilazimishe kazi. Maboti hapo kibao, uvuvi hautaki cheti cha form 4. Kavueni bana.
Na mimi nikazie tu kimoja, na kama yeye isitoshe tuseme hana kamera ila story anayo, alete cast tunazo, tutamshuti bure, hatutaki hata shimia yake.
Yes, supporter tu tunampa.
Na support tunampa na kitu mwenyewe atapenda na atadirect mwenyewe anavyotaka mpaka anamaliza kushuti filamu yake, na hata kwenye kuedit atakuwepo anaeditiwa mpaka anamaliza filamu yake. Hatuna kipingamizi chochote, sisi tunamkaribisha.
Yani natia huruma, yani mtu unamsaidia katika kuandika story, yani mtu unamsaidia mpaka katika mawazo, idea, basi bado pia mtu haoni shukrani zako. Kuna filamu zilitoka kijiji chetu,
Nakumbuka Kasiki, Uchungu wa Mwanangu, nyingi sana.
ilitoka Kasiki, umeona? Yani ukiangalia zile story, yani zimefanywa na watu nje, sio uwezo wake yeye.
Ndio.
Kasaidiwa kuandika, kasaidiwa mawazo, lakini kisa anamiliki kamera chake cha shilingi 50,000 akataka kuzingua watu. Sasa sisi tunamiliki makamera ya bei.
Ndio.
Muda kutegemea bega la mtu sasa umekwisha. Halafu ule muda kujua na unajua peke yako kisa na vifaa ule umepita. Pambana na sisi ambao tunapiga kazi.
Ndio.
Msijisifie mnaweza kazi wakati hamwezi kazi. Sasa mtapata kazi kwa kutafuta kazi. Sisi ndo wapiga kazi.
Bwana, huu ndio ujumbe ambao kuwa tulihitaji tuufikishe na nadhani umefika. Nipo na Chikote.
Yes, hii message najua itamuumiza sana jamaa, lakini avumilie tu. Kwa sababu huo ndio ukweli wenyewe.